Naam. Hivyo ni dini gani?
Mimi Muislamu.
Muislamu? Na mambo unayofanya mwanangu, mbona hayaingiliani wala hayaendani? Vitu viwili tofauti.
Vitendo gani unazungumzia navifanya mimi?
Mwezi huu wa Ramadhani, mwezi mtukufu, unaanza kuhangaika na wasichana?
Bi mkubwa, huyo msichana unamzungumzia, natambua huu mwezi mtukufu. Ndio nimemwambia yeye akae huko na mimi nakaa huku. Kuna ubaya hapo?
Mwanangu, mbona msichana ungemuoa? Hujamuoa. Mara mmekutana, mara mmeshikana, mara mmevutana, mara utoke kwake. Kwa nini mwanangu?
Mimi nikuulize swali bi mkubwa. Kwani huu mwezi huu wa Ramadhani tuseme watu wanafariki, tunaenda tunawazika, tunatembeleana. Ndio ninachokifanya mimi, naenda namtembelea, namjulia hali. Sasa kosa langu liko wapi mimi hapa?
Kuzikana, kutembeleana sio hivyo unavyofanya wewe. Kuzikana na kutembeleana na wasichana ni vitu viwili tofauti baba wangu. Huu mwezi mzazi wangu tutubu.
Bi mkubwa, unanifurahisha sana. Kwa hiyo mimi naona unanipotezea muda tu, nimekuheshimu, nimesimama hapa. Naona unanipotezea tu muda.
Haya, kama unielewi mzazi wangu, lakini niliyoongea naomba yaweke akilini.
Kwa bi mkubwa mimi naomba tu niende.
Oh, kaka.
Mungu.
Vipi kuhusu kazi yangu?
Ya, kazi yako taifanya. Kwanza hapo katikati nilikuwa na mambo mengi. Unaona? Nilikuwa na mambo mengi, ila ninachokuomba mdogo wangu, naomba mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha tu kazi yako nitaifanya. Maana kazi yako hata nikitema mate kabla ya kukauka kazi yako imeisha.
Unajua mimi nanishangaza sana. Hii habari yenu kuniambia kujistiri kwenu huko ndio kunanifanya kama mambo yangu mimi hayaendi. Mimi nakujistiri wapi na wapi? Mwezi mtukufu mimi unanihusu nini? Mimi nakwambia kuhusu kazi yangu nilokupa vipi?
Ndugu wangu, kwanza unaongea na mimi kwa kunikemea. Nimekwambia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, siwezi kufanya dawa kwa mtu mpaka mwezi uishe. Nimekwambia mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha, nitakupa dawa ambayo wewe utafanya yule mtu aishi na wewe.
Nisikilize kaka. Hao waganga wote wakishamaliza kufuturu saa 12 tu wanawagua wagonjwa wao. Wewe kinakushinda nini? Naomba nifanyie kazi yangu.
Ndugu wangu, kwanza usinikemee. Hii kazi ni ya kwako. Nimekwambia huu ni mwezi wa toba, tunatubu yale tuliyafanya. Umenisikiza? Nimekwambia kazi yako nitaifanya. Subiria mwezi mtukufu wa Ramadhani, yule bwana atakuoa kivyo vyote vile atakuoa.
Hapo kidogo umenifurahisha habari ya kwa mume wangu. Basi kaka, naomba jitahidi.
Sawa, nitafanya, ila leo mashallah, leo umependeza sana na ukicheka kama marehemu mama. Umesikia? Basi wewe kupika futari.
Oh, dogo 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 dogo.
Wa vipi hapo blaza?
Ah, umezingua mshikaji wangu.
Na blaza mimi sijapokea ndio leo mbona wewe kwenye mtaani.
Ah.
Unajua?
Kwa hiyo sasa mazingira unanisaidiaje? Sasa maana sikuelewi.
Wewe sikilizia, mimi nikiingia kule juu juu mambo kiwa fresh nikimcheki. Nitakuchekia mwanangu katika baridi blaza, mimi mtaala blaza.
Usizingue basi. Si mmoja tu. Baridi.
Nyama.
Jamani, eti shoga na mabwana. Mbona gani anasema kila siku ana bwana.
Hatujambo. Unaenda wapi mami?
Hivi wewe nilikwambia nini kuhusu huyu?
Nilikusikia mama, lakini sio mbaya, sio vizuri kumtenga.
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hebu angalia kwanza kichwani alivyo. Manywele yako tim tim, kichwa kiko wazi. Hivi alivyo yeye na mlivyonyie sawa?
Hapana mama.
Kwa hiyo unielewi?
Nikuelewa mama.
Ila
Mama, ukitaka kumrekebisha mtu unaenda naye taratibu, sio haraka haraka kama unavyofikiria mama.
kila siku ndio maneno yako haya. Kila siku ndio maneno yako haya.
Samehe mama.
Ah, nenda kabandike futari nyumbani.
Sasha, twende. Sasha, twende. Sasha. Twende mama.
Eh bwana,
Naam, niambie.
mimi kuna kitu naomba nikuulize.
Haina shida, uliza.
Maana najaribu kukitafakari nashindwa kukipatia jibu.
Kitu gani hicho?
Naamini nyinyi sasa hivi mpo kwenye mwezi wa Ramadhani
Sahihi kabisa, sahihi. Tuko kwenye funga ya Ramadhani.
na sisi tupo kwenye Kwaresma.
Ndio, ndio.
Hivi kwa mfano kama kuna kijana ambaye anaishi na mwanamke bila ndoa, hivi anaruhusiwa kufunga?
Haruhusiwi. Haruhusiwi kabisa. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nimekuuliza kwa sababu mimi naamini dini zote zinaelekeza, zote zinaelekeza. Ikifika Ramadhani, kama unaishi na mwanamke bila ndoa na ukitaka kufunga, unatakiwa kumtoa yule mwanamke ili uweze kufunga. Hata sisi Wakristo ni tuko hivyo hivyo. Ikifika kipindi cha Kwaresma, ukiishi na mwanamke ndani alafu ukifunga, yani wewe hujafunga bado unaendelea kutenda nini? Kutenda dhambi.
Tenda maovu wewe. Sahihi kabisa.
Nimekuuliza hivi kwa sababu hivi yule rafiki yako yule white yule nani sijui wanamuita,
Unamzungumzia nani? Ashrafu.
ehe, huyo huyo. Hivi yule amefunga au hajafunga? Kwa sababu tunavyojua mwezi huu unaheshimiwa.
Ashrafu huyu unayemjua mimi, si ndio? Kwa nini unaniuliza hilo swali wakati yule unamuona ni shehe?
Nauliza kwa sababu ndugu yangu yule kijana mwenzetu, lakini mambo ambayo anayafanya sio mazuri.
Ndio. Kama yapi? Mbona unanichanganya?
Unajua kuna binti fulani namkutaga naye mtaani, na sio mtaani tu, anaendaga mpaka kwake kwa yule binti.
Kwa mwezi huu wa Ramadhani.
Mimi sijazungumza mwezi mwingine ndugu yangu, mwezi huu wa Ramadhani na mwezi huu wa Kwaresma, sawa? Sijazungumzia mwezi mwingine tofauti na mwezi huu. Juzi hapa nimewakuta
Oho.
na afadhali kaingia.
Oh. Kaingia huyo.
Salamu alaykum shehe.
Wa alaikum. Kwema.
Ndugu yangu vipi?
Sasa kwema.
Shehe onekani?
Mimi nipo shehe, si unajua harakati za hapa, mimi nashinda msikitini.
Hebu sogea hapo mara moja.
Maana huu mwezi huu tukaa tukatubu dhambi msikitini.
Ah, ndo maana basi sikuoni kabisa.
Kwa hiyo unashinda kila siku nikiamka ibada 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 shehe wangu. Mpaka jua linazama. Swala tano nahakikisha zimekamilika. Vipi tena wewe?
Ah, kwema.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana, karibu kijiweni hapa. Bora umefika hapa kwa wakati mwafaka kabisa. Nilikuwa na ndugu yangu hapa. Na upande wa pili tulikuwa tunajaribu kujadili jadili mawili matatu ya hapa. Lakini sasa kaniuliza swali nikawa na utatu wa kumjibu kutokana kwamba wewe mimi ni rafiki yako wa muda mrefu, tunaenda wote msikitini, tunatoka wote msikitini. Sasa ameniuliza swali nikashindwa kumjibu, lakini kwa sababu umekuja, ninaona ni sehemu sahihi ya kuweza kumjibu.
Hebu kwanza samahani shehe. Yaani mimi ndo nafika saizi hapa tena swali linanihusu mimi.
Swala dakta kabisa. Yaani jambo hili ni la kwako, bila kuficha, jambo hili ni la kwako. Anasema kuwa unaonekana unatembea na msichana wa watu barabarani, uchochoroni, pia hata kwako pia. Hilo swala lina ukweli ndani yake.
Mbona unanichanganya? Maana mimi yule bibie natambua kwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nimempeleka huko anapokaa yeye kwao na mimi nakaa huko.
Sawa. Lakini Ashirafu, natamani nikuulize swali moja tu. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Na kama mwezi wa Ramadhani hautakiwi kabisa kufanya maovu, hata kuonekana na mtoto wa kike umesimama naye barabarani. Na hata vitabu vya dini vimekataza hilo. Na sio dini yetu tu sisi, dunia nzima, dini zote zinasema hivyo.
Yaani shehe wangu mimi nikajua wewe labda utakuwa mwelevu kwenye dini, kumbe na wewe ndo wale wale. Yaani watu mliojifunza dini ukubwani mna shida sana.
Vipi tena, mbona unacheka?
Nilikwambia, mimi nilikwambia. Haya, umejionea sasa.
Nimejionea.